Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, nimependa leo tuwe ni wenye kutahadharishana fitna ambayo kwamba inaonekana kuenea kwa kasi japo kimya kimya, jambo linalojulikana kama sperm harvesting. Maana yake zinachukuliwa mbegu za mtoto wa kiume zinapelekwa kwenye maabara, zinakutanishwa na mbegu za mtoto wa kike, anapatikana binadamu. Jambo kama hili katika mtizamo wa Kiislamu ni haramu. Yule mtoto atakayepatikana pale ni mtoto wa nje ya ndoa, na itakuwa ni uzinifu wa maabara. Na mara nyingi biashara kama hii inafanyika kwa ulaghai ama kwa ahadi za pesa ama mtoto wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu kutomweka Mwenyezi Mungu mbele kwa kila anachokifanya. Naam, mwili ni wako, lakini hauna ruhusa kufanyia unavyotaka, kuuza unavyotaka. Utakuwa ni mwenye kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Biashara kama hii pamoja na kuwa inaathiri dini yetu, pia inapoteza maadili na tamaduni ambazo kwamba yafaa tuishi nazo katika dunia yetu. Vipi utamjua babake mtoto kama huyo? Vipi utaijua nasaba ya mtoto kama huyo? Tutakuwa tunaichanganya na tunavuruga nasaba, na Mwenyezi Mungu anatueleza ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu alitutaka duniani tuishi kwa makabila mbalimbali ili tuwe ni wenye kujuana. Mtoto kama huyo itajulikana vipi babake ni nani ama kabila lake ni lipi? Ni mbegu imeuzwa nje ya nchi. Kwa hivyo ni wito kwa viongozi wa kidini, ni wito kwa viongozi wa serikali, ni wito kwa wazazi, tuweni macho na biashara kama hii ambayo kwamba mwanzo kabisa inamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhana, na isitoshe inatuharibia maadili yetu ya kiubinadamu.
Hii ni An-Nisaa TV.